Baba ilikuwa lepo kwenye gari kule.
Ina maana ndio uzito umeshuka hivi.
Ni katika kijiji cha Masisiwe wilayani Makete mkoani Njombe ambapo zoezi la kurejesha mawasiliano ya barabara hiyo yaliyokatika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Mkuu wa wilaya Makete Juma Sweda amefanya ziara katika eneo hilo na kujionea hali ilivyo akiwa ameambatana na kamati ya usalama ya wilaya hiyo. Zoezi la ukaguzi likaendelea.
Hilo lilishuka likafikia barabara ilipokuwa.
Kumbe. Hapa mkuu wa wilaya Makete akataka kupata maelezo kutoka kwa mhandisi kuhusu barabara mbadala.
Itaonesha madhaifu makubwa hii. Hii kwa chini. Labda kwa long run engineer mnapanga nini?
Long run kuna barabara ambayo tuliipitia ambayo imeanzia Masisiwe inapita Iulilo, Musoma mpaka hapo Igagala na kuja kuunganisha. Ambayo ni kama bypass ya kulipisha ile eneo.
Ni nzuri.
Aleli ni ya kuanzisha, lakini ya kuanzisha kwa saizi wanatumia watu wa mbao, kushantia mbao.
Ile kapitika vizuri. Ambao magari yanapitisha.
Ndio. Ah, hii mvua ilikuwa inyeshi. Kipindi kikavu.
Kama mvua ni kukavu.
Baada ya kusikiliza maelezo hayo, mkuu wa wilaya akatoa maagizo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Makete.
Na hilo lenyewe tusiliache bila kutengeneza njia sehemu nyingine ambayo ikapitika kirahisi zaidi na ikawa imara kuliko huko. Kwa na wewe sasa wa TARURA endelea kuimarisha kwako kule. Wale wa kule waendelee kupata huduma zilizoko kule. Japo itakuwa mbali kuja kukuta wilaya, lakini ni bora tupate huduma, wote ni Watanzania. Wanahudumiwa sehemu waliko. Hiyo bypass wapitie Kipengere, Kipengere Lupila, wapate huduma zahanati kule, na kuna vituo vya afya viwili. Wanafikiri tuviimarishe usimamizi. Wape pole, niwape pole wananchi wa Ipepo, wa Lupila na Barache. Hii kwa njia yao rahisi sana na shortcut. Lakini kwa sasa tunaomba wawe wavumilivu tu na kufahamu. Baadaye utaona wataalamu wetu wanaona wako kazini hawalali.
Hakuishia hapo, akamwagiza afisa tawala kutoa taarifa kwa meneja wa TANESCO wilaya Makete kufika eneo hilo ili kuhamisha nguzo za umeme zilizopo kwenye hatari ya kuanguka.
Tuwaelekeze tena afisa tawala, waelekeze watu wa TANESCO zile nguzo wahamishe zile za umeme.
Naam. Ndio.
Ile nguzo za umeme unaona iliko hiyo nani hiyo skaveta iliko.
Sawa.
Maana yake ni kwamba hilo gema likishuka linaangusha nguzo zote. Wasihamishe zile nguzo. Na kule wataalamu wetu wanahangaika kuitengenezea kama matrench fulani ya kuzuia ili siendelee kumomonyoka na kushuka kuja kufukia barabara. Kwa hizo nguzo zihame tu.
Toa taarifa.
Kwa sababu kama zikiendelea kukaa pale ni hatari pia. Zitashuka muda wowote. Watafuta namna ya kuziweza kuzipeleka mbele zaidi, juu zaidi au kuzizungusha.
Sawa. Toa taarifa.
Wafanye zoezi la haraka kwa sababu wananchi huku nao wanahitaji kuhudumiwa ili eneo hili lifunguke.
Barabara hii inaelezwa kuwa tegemezi kwa wakazi wa kata za Ukwama, Ipepo na Lupila na hata kuelekea wilaya jirani ya Ludewa, na jitihada za kurejesha mawasiliano yake bado zinaendelea. Mimi ni Edwin Moshi, hii ni Green FM TV kutoka Makete, Njombe.